Tunaenda kule kusini mwa Tanzania ambako timu ya Ndanda FC imekubali kupokea kichapo cha bao 3-1 katika uwanja wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona, na huu ni mwendelezo wa harakati tu za mpapaso za wanamgambo wa timu ya Ruvu kwa kila timu ambayo wanakutana nayo. Mohamed Mwaya yeye anakuja na taarifa kamili.
Msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Massau Bwire anasema huu ni mwendelezo wa mpapaso kwa kila timu watakazokutana nazo, ambapo anatumia fursa hii kuwatumia salamu timu ya Yanga Sports Club kuwa wajiandae na mpapaso.
Na tuliwaeleza Watanzania kwamba sasa hivi kila ambaye tunakutana naye tutampapasa. Na hii tuliisema kabla hata hatujacheza na Azam. Iwe nyumbani, iwe ugenini, ni kupapasa. Watu hawakuelewa. Azam akaja tukamtandika. Tukaja huku tulikutana na maneno, tunaona wanatutumia kwamba Wamakonde wanasema kupapasa au kupapaswa kwao ni tusi. Kwa hiyo wahakikishe kwamba zahama hii haiwakuti. Sisi tukasikia, na sisi tulishaingiwa kidogo na huruma kwamba kumbe maneno ya Kiswahili kwa lugha nyingine ni matusi, kwa sababu tafsiri ya Kiswahili kupapaswa neno la kawaida.
Kocha msaidizi wa timu ya Ndanda Sports Club Musa Mbaya anasema wamepokea matokeo hayo kwa shingo upande, ambapo anasadiki ya kuwa walijiandaa kwa nafasi yao, hivyo bahati haikuangukia kwao.
Kama ulivyoona timu yetu kucheza vizuri, kwa sababu siwezi kumshushia mtu lawama labda mchezaji mmoja karibu. Mimi naamini timu nzima kucheza vizuri, japo tulianza kutangulia kupata goli na tukashindwa kulinda goli letu, kama ulivyoona wakasawazisha na wenzetu wakafunga magoli mawili ya haraka. Mimi naamini ni sehemu ya mchezo, tutajipanga kwa mechi ijayo.
Mashabiki wa timu ya Ndanda wanaonyesha kilio chao juu ya katibu mkuu wa timu hiyo, ambapo wanadai hawana imani naye na hivyo kumuomba kung'atuka katika nafasi hiyo.
Sisi timu ndio inatufanya sisi hapa tukae vizuri mjini. Tulikuwa tumeharibika hapa mji huu, tumetulia vijana kwa sababu kuja uwanjani. Njoka hatutaki, hatuachie timu yetu, kuna watu wanajua kuongoza mpira hapa.
Katibu mkuu yeye ndo mwenye timu, yani ndo mwenye kila kitu. Lakini hatuoni kazi ya katibu mkuu ikoje. Ushaniona? Sisi washabiki tunaumia, yani tunaumia kutoka moyoni. Na hapa Mtwara bila kambi timu hii inashuka.
Timu ya Ndanda Sports Club imekuwa na rekodi ya kutofanya vizuri katika ardhi yake nyumbani ya Nangwanda Sijaona, ambapo mpaka sasa wamebakiza michezo mitano pekee ambayo itaonyesha kuendelea ama kushuka daraja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.